Democracy.
Mgombea wa urais kwa chama cha United Green Movement David Maraga amemsuta ama ameusuta mradi wa serikali wa Nyota, akisema mradi huo unalenga kuhadaa vijana. Akizungumza mjini Kisumu alipokutana na vijana zaidi ya 60 wa chama hicho, Maraga alisema pesa za mradi huo hazijulikani zinatoka wapi na wanaofaidika ni vijana wachache tu. Aidha, alisema kama chama hawataenda njia ya kuhadaa vijana na pesa kidogo, na badala yake watawapa vijana mafunzo maalum ya kuendeleza kimaisha.
We've seen millions of shillings, in fact, hundreds of millions of shillings being given out by the Nyota program. The Nyota program, this is a loan from World Bank. It is being given out, and they, I mean, to those uninformed will think that this is a great thing that the government is doing. You're giving these people money. They said, look, 50,000 shillings to somebody is great. That's fine. It can be great to, I mean, it is great to some people. But is it a sustainable program? It's not. Is it a sustainable program? No. It is not. And one other thing I ask myself, is every Kenyan youth going to get that, or it's only those who will go to State House? The program is being implemented in a terrible way, an haphazard way. And my fear is that we are going to lose quite a number of young people in this process.
Huku ukame ukiendelea.